Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika tetesi za usajili hii leo. Bwana, Yanga inapambana kupata saini ya striker namba 1 wa DC Motema Pembe ya DR Congo, Dark Kabangu. Kama Yanga itafanikiwa kumnasa mchezaji huyo, utakuwa usajili wa pili wa kocha Cedric Kaze baada ya ule wa Saido Ntibazonkiza wa Burundi ambaye ameanza kuitumikia klabu ya Young Africans baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Bwana, habari za uhakika ni kuwa wakala wa Kabangu ndiye anasimamia pia Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda, na mazungumzo yanaendelea baina ya vigogo wa Yanga, ila ugumu upo mmoja tu. Kabangu anataka Yanga imvumilie mpaka baadaye mwezi Januari akacheza michuano ya CHAN nchini Cameroon, jambo ambalo limeibua sintofahamu. Kabangu amewahi kucheza soka Hungary na Armenia, na Yanga walikuwa kimuinda tangu mwaka jana, ila wakashindwana dau. Habari zinasema kwamba Yanga wanaendelea kumshawishi striker huyo mzoefu, lakini ikishindikana kabisa wiki hii watafanya maamuzi mengine. Vyombo vya habari vya Kinshasa vimeripoti kwamba Yanga wana uwezekano mkubwa kumpata Kabangu mwenye mabao 6 msimu huu katika ligi ambayo anacheza kule DR Congo. Bwana, kocha Cedric Kaze ameendeleza ubora wa wachezaji ambao waliwakuta wakifanya vizuri katika kikosi cha timu hiyo kabla hajapewa jukumu la kuinoa. Kipa Metacha Mnata ameendelea kuwa bora, kiungo Mukoko Tonombe na beki Lamine Moro ambao licha ya ubora wa kiuchezaji hasa katika kuilinda timu wameendelea kupaa. Lakini Kaze ambaye mashabiki wanasubiri usajili huo atakaofanya kwenye dirisha dogo amebadili timu hiyo kutoka kucheza soka la kujilinda na kuifanya ishambulie. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.